Nabii Mkuu GeorDavie yeye ni tai. Unajua tai?
Kwa hiyo Nabii Mkuu GeorDavie ni tai.
Tai, Nabii Mkuu GeorDavie ni tai au eagle. Alafu wanaongea ongea ni kunguru tu, ndege ndege au ni kuku tu. Tai yeye, sifa ya tai anapaa juu sana. Anapaa juu afu kuku mnaongea ongea huko, afu akija hivi, yani kama kuku akija akichukua kuku akimchukua yani anampeleka juu kwenye hewa mbaya. Kwa hapo anaamua kuachie au akupeleke juu zaidi akuwe na hewa.
Wale watu ambao wanamsema vibaya Nabii Mkuu ni kuku tu hao.
Vikuku tu vidogo vidogo, yani vikuku vidogo vidogo, vinjiwa, vikunguru wana havina maana. Alafu GeorDavie ni tai kubwa kubwa lile. Ndio maana nataka kwenye nyumba yake kuna eagle mkubwa, makeni tai. Yaani GeorDavie mimi kunipa lenji, yani ni kama mfukoni ana milioni 1 afu katoa buku kunipa, shika bwana buku.
PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Mtazamaji, ni kwamba tupo na mkali wenu, mtoto wa Nabii Mkuu GeorDavie. Yeah. Wengi mnafahamu sasa hivi mkali wenu anazidi kushaini, mambo ni mazuri kweli kweli, tabasamu linaonekana pale jamani. Hii yote ni kwa sababu ya Nabii Mkuu GeorDavie, jinsi gani anampenda mkali wenu. Bwana mkali, kwanza Bwana apewe sifa.
Milele amina. PTV Tanzania. Ra! PTV hii ni TV ambayo hata babangu Nabii Mkuu GeorDavie anaijua hii.
Nimekutafuta tupige story kidogo. Tumeona Nabii Mkuu muda mwingi sana anazungumziwa kwa namna moja au nyingine mtandaoni. Kuna watu wengine ambao wanampinga Nabii Mkuu, wanamkosoa Nabii Mkuu. Mkali wenu wewe uko pale na unamfahamu kabisa Nabii Mkuu na vitu vingi Nabii Mkuu amekupa. Unajisikiaje pale ambapo watu wanamsema vibaya Nabii Mkuu? Karibu.
Kwanza najisikia vibaya. Watanzania wanapenda sana mtu ambaye anafanya vitu vibaya ndio wanampa support sana kuliko mtu ambaye anafanya vitu vizuri. Kiukweli kabisa Nabii Mkuu, Mheshimiwa GeorDavie anafanya vitu vizuri sana, vitu vya kumpendeza Mungu. Yaani hakika Mungu amemchagua yule kwa mtumishi wake, amemchagua mtu sahihi, kwa maana vitu anavyofanya Nabii Mkuu sidhani kama watu wengine wanajiita manabii washawahi kufanya. Hivi nani ambaye anaweza akakupa gari hata milioni 20 mtu akujui from nowhere, nani?
Nani huyo?
Ushasikia nani kapewa gari yani from nowhere, yani bila kutumika na kitu fulani? Just imagine juzi katoa kwa wanasoko wa Samunge Arusha milioni 100. Milioni 100.
Katoa hizo.
Milioni 100.
Tuliona comment Nabii Mkuu baada ya kutoa ile milioni 100 kwa wafanyabiashara. Comment zilikuwa ni nyingi sana kwamba Nabii Mkuu anataka sifa kwa watu.
Yule sio mtu ambaye anataka sifa bro. Yule sio mtu entertainer. Yule mtu ambaye anafanya matendo ya Mungu. Kwa hiyo watu sisi tunamsifia. Yeye hataje atakuja kukaa kwa sababu umeona mtu wa milioni 100 mbona mnasifia? Yeye anatoa anamaliza. Sisi ndio tunampa sifa. Vitu anavyofanya hakuna mwanadamu mwingine anaweza kuvifanya. Na ili usifiwe, wewe unaweza ukafanya matendo maovu ukasifiwa. Ah, mwanangu jamaa, jamaa kwa mwizi ule. Ah, jamaa mwizi bwana. Ah, jamaa anakaba chini masiala. Haiwezekani. Sifa, kitu kinachoitwa sifa ni positive thing, ni kitu kizuri maana yake. Kwa hiyo ndivyo sasa anataka sifa, sio anataka sifa. Wewe ndio unampa sifa na anastahili kupewa sifa kwa sababu vitu anavyofanya.
Wale watumishi ambao hawana mkono wa utoaji wanaona kwamba Nabii Mkuu kama anawaumbua hivi, kwamba sababu bila shaka unafahamu kuna watumishi wengine wakishapokea sadaka wanakula wenyewe tu, hawasaidii. Sasa wanaona Nabii Mkuu kama anawaumbua hivi.
Yeah. Mtumishi wa Mungu yote bwana, toeni sadaka tu. Mungu anapenda mtoaji sadaka, basi nawe wewe unatoa sadaka. Sio wewe sasa unakuta kama yani wewe unakuwa mtu wa kupokea tu kupokea, wewe kutoa kwako ni kuongea tu. Sasa nini maana utumishi wa Mungu?
Toeni sadaka jamani.
Toeni sadaka jamani. Toeni sadaka jamani, wewe unazipokea. Toeni sadaka. Pokea na kutoa. Unaona GeorDavie anatoa hela hivi na hivi, lakini kuna watu wana mahela mengi sana kuliko hata GeorDavie, lakini hawatoi. Ila GeorDavie sio tu kwa maana hela ya kutoa, ila ana moyo wa kutoa. Kuna watu wana mamahela mengi, matilionea huenda kuliko hata GeorDavie. Lakini kwa nini GeorDavie anaonekana? Kwa sababu kwanza ni mtumishi wa Mungu pekee ambaye anatoa. Wewe unaambia mtumishi gani wa Mungu ushasikia baba kasaidia watu baba serikalini au kasaidia watu wa dunia au mtu katoa bajaji hivi na hivi. Alafu yeye sisi tunaangalia mtu faa anasukumwa na Roho Mtakatifu, anatoa kitu fulani, anatoa kitu fulani.
Kitu ambacho watu mbalimbali wanajiuliza ni kwamba Nabii Mkuu pesa anapata wapi? Kwa sababu yeye kila siku ni kutoa pesa, milioni 5, milioni 10, milioni 100. Hakuna hata siku moja Nabii Mkuu akasema kwamba ameishiwa pesa. Ndio kitu ambacho watu wanajiuliza sana, anatoa wapi pesa Nabii Mkuu?
Sawa. Mpaka anajiita Nabii Mkuu, manake ana ukuu ndani wake, ana ukuu wa Mungu ndani yake.
Sasa ukiwa connected direct na Mungu, swala la pesa ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu Mungu anasema vitu vyote vilivyo ndani ya dunia hii ni mali yetu. Yaani vitu vyote sisi ni mali yetu, yaani utajiri ni mali yetu, hasa ukimtumainia Mungu. Nabii Mkuu GeorDavie ana Mungu ndani yake. Ukiuliza tena anatoa wapi wakati hizi vitu ni mali yetu, unakuwa unakosea, kwa sababu anajua uwepo wa Mungu na ana Mungu ndani yake. Licha tu sijua kusanya sadaka, ana vitu vyake ambavyo vinaenda, mimi sivijua, wewe uvijui, vinamsaidia. Lakini mimi kusaa hela kutoa wapi? Mimi nakwambia hela anatoa wapi? Yule ni nabii wa Mungu. Hiyo ni nabii wa Mungu. Ushansoma? Hiyo ni nabii wa Mungu ambaye amebarikiwa. Na hakuna sema kwamba bwana kuna sehemu na pesa zipo tu bwana. Hawezi jua. Umeelewa? Ukiwa tu nabii mkuu, yani mpaka yule anajiita nabii mkuu au tunamuita nabii mkuu au Mungu amemteua yule kuwa nabii mkuu, basi ana kila sababu ya kuwa nabii mkuu, kwa sababu ana kila aina ukuu ambao unajua wewe. Kuhusu pesa anazo kuukuu, sio 50,000 100, ana pesa kuukuu. GeorDavie mimi sijawahi kumuona siku moja na 5,000 wala 2,000. Sijawahi kumuona GeorDavie. Sijawahi kumuona na 5,000 wala 2,000, sijawahi.
Teni teni tu.
Yeye na ngombe kuna laki ya pamoja. Sasa ngombe anatembea na laki lake. Hiyo ndo maana halisi ya nabii mkuu. Bwana wewe unajiita mtoto wa nabii mkuu, ni mtoto wangu. Mwanangu usitembele Brevis bwana. Hebu tembelea BMW X5, gari kuu. Hebu tembelea Range, gari kuu. Mwanangu unakaa nyumba gani? Bwana kaa nyumba vyumba viwili. Hapana mwanangu. Hebu kaa nyumba kuu. Ndio maana halisi ya kuitwa mtoto wa nabii mkuu, ndio maana halisi ya kuitwa nabii mkuu. Vitu vyako lazima viwe vikuu, viwe vikubwa.
Ukiangalia nabii mkuu anaandamwa sana. Unadhani kwa nini nabii mkuu anaandamwa halafu hajibu wale watu ambao wanamwandama?
Kwa sababu ni nabii mkuu. Wanamwandama sana kwa sababu nabii mkuu na vitu anavyofanya hakuna mwingine wa kufanya. Na hasa Afrika, mtu akitokea akiwa anafanya vitu vikubwa zaidi ya wengine, kuna watu hawapendi, wanaona, huyu mbona anataka kutunyima ugali wetu, kwa nini hivi? Yani kwa nini yeye? Kwa fitina, majungu, afu zuri yeye anajua. Yeye sio mtu wa kujibu. Kwa sababu yeye ni nabii mkuu. Ila sisi, mimi kama ambaye nina kinyongo, siwezi kuona labda babangu anazungumzia nikashindwa kuzungumza. Nitazungumza kama mtoto wa nabii mkuu. Play part yangu kama mtoto wa nabii mkuu, kama mtu ambaye anafanya matendo ya Mungu anaonekana. Sio, umeelewa bwana? Kwa hiyo matendo ambayo anafanya mtu mwingine anashindwa kufanya, yaani watu wengine hawafanyi. Kwa hiyo anapofanya watu wanamuandama sana, lakini chingine babangu nabii mkuu anachosema, yani anavyozidi kuzungumziwa hiyo negatively au positively, yeye ndo anazidi kuwa mkubwa, ndio anazidi kujua mataifa na mataifa yanazidi kumjua, kwa sababu hata manabii wengine walipigwa mawe ndio tukazidi kumjua. Hata sisi tukiangalia tuna sisi historia ya Yesu tunaijua, aligongolewa msalabani, aligongwa nyundo. Ni historia mbaya, lakini baada ya kugongolewa nyundo tumezidi kumjua. Kwa hiyo babangu anavyozungumziwa vibaya tunazidi kumjua, tunazidi kumjua. Ukimjua, ukimfuatilia unaona utukufu wa Mungu. Kwa sababu ukitaka kumfuatilia GeorDavie, ukianza tu kumfuatilia GeorDavie, hauwezi kukuta negative things cha GeorDavie. Yaani hauwezi kukuta kitu kibaya cha GeorDavie.
Lakini kitendo cha nabii mkuu kuto kuwajibu wale wanaomsema vibaya, huoni kwamba nabii mkuu anazidi kuwapa nguvu watu waendelee kumwandama?
Hapana. Yaani sio kila mjinga anayomjibu utaonekana mjinga. Kwa maana kuna mfano mmoja hapa nikupe. Ukiona wewe ukiwa unaoga umevua nguo zote, alafu chizi akija akiiba zile nguo akaondoka nazo ameshika nguo, wewe sasa ukitoka na ukiwa uchi unamkimbiza, ala nguo zangu, na utaonekana chizi hapo.
Chizi ni yule ambaye ametoka kuoga.
Akati ndo mtu mzima, yaani anaonekana nguo zangu na nguo, unaonekana chizi. Alafu chizi anacheka tu anamwangalia hivi na hivi. Wewe wa nyuma unaonekana chizi. Mtu unamkimbiza ndo ana akili timamu. Kwa hiyo wao wanaongea hivi na hivi. Alafu chengine, Nabii Mkuu GeorDavie yeye ni tai. Unajua tai?
Kwa hiyo Nabii Mkuu GeorDavie ni tai.
Tai, Nabii Mkuu GeorDavie ni tai au eagle. Alafu wanaongea ongea ni kunguru tu, ndege ndege au ni kuku tu. Tai yeye, sifa ya tai anapaa juu sana. Anapaa juu afu kuku mnaongea ongea huko, afu akija hivi, yani kama kuku akija akichukua kuku akimchukua, yani anampeleka juu kwenye hewa mbaya. Kwa hapo anaamua kuachie au akupeleke juu zaidi akuwe na hewa.
Wale watu ambao wanamsema vibaya nabii mkuu ni kuku tu hao.
Kuku tu vidogo vidogo, yani vikuku vidogo vidogo, vinjiwa, vikunguru, wana havina maana. Alafu GeorDavie ni tai kubwa kubwa lile. Ndio maana nataka kwenye nyumba yake kuna eagle mkubwa, makeni tai.
Nabii mkuu akiendelea kuandamwa hivi, huoni kwamba huduma yake inaweza ikashuka ama kuporomoka?
Hapana, hawezi kushuka akaporomoka kwa sababu hakuna nabii aliyekuja akashindwa kupiga mawe hata siku moja.
Lakini mambo akaenda.
Mimi anaandamwa sana, hawezi kushuka kweli.
Hawezi kushuka kwa sababu ni nabii mkuu. Yaani nikwambie tu ukweli, wanaomwandama ni wachache sana kuliko tunayemwamini.
Wanaomwandama ndo hao kuku kunguru hao.
Ni wachache sana kuliko watu tunaomwamini. Waumini wa nyumba matamko pale Arusha Kisongo, waumini wa GeorDavie ni wako very humble, yani wamejawa na imani takatifu. Ni waumini ambao huenda wakatukana lakini hata sikujibu. Yaani kawaida ni wamejawa na imani kutokana na mafundisho ya GeorDavie. Wewe ukikaa na GeorDavie anakufundisha, hata mtu akikutukana jinsi gani ya kumjibu. Kuna wengine unamtukana, yeye akutukana na kamnunulie soda bwana huyo. Anakunywa. Yaani wanatufundisha tumjibu mtu bila kupanic, bila kuweweseka. Na yeye ambaye anaongea ujinga akajiona ndio mjinga. Waumini wa Ngurume ya Upako ni wako very humble, wana imani thabiti, hawezi si watu wa kupanic katika majibu yao, wamerelax. Mungu ametubariki sana kiukweli, sikufichi.
Na jana tuliona New Range in Town.
Hatari.
Range.
Baba na post range binadamu sasa mwanangu. Unajua bwana, sio nikwambie vipi. Binadamu watu wa ajabu sana. Hasa binadamu wa Kitanzania. Yaani hawaamini mtu kwenye kupewa vitu vikubwa.
Hawaamini kabisa.
Yaani hawaamini. Pale sijui labda ningepost labda Nabii Mkuu labda sijui kaninunulia labda ice cream ya bare, ya ice cream au kanunulia glasi au labda kanunulia kampira ndo angeamini. Lakini nilipost ile range bwana, Nabii Mkuu GeorDavie kanunulia range, watu haiwezekani, wewe hivi na hivi mpaka watu wanatukana. Mimi kaka ngena ka comment nasoma naona bro, Watanzania wengi sana bado kifikra bro. Yaani bwana, Watanzania kifikra bado hasa wanatumia mitandao ya kijamii. Yaani GeorDavie mimi kunipa range, yaani ni kama mfukoni ana milioni 1 afu katoa buku kunipa, shika bwana buku. Kwa utajiri ambao Mungu kambariki nabii mkuu. Ni kitu simple sana.
Yaani kutoa kwa watu ni very simple.
Yaani sijui nikwambie vitu gani. Sijui yani mimi nabii mkuu GeorDavie kunipa range, sijui kunipa chochote kile yani ambacho nastahili kupewa ni kitu kidogo sana. Lakini pia mimi nina imani nabii mkuu kunipa range mimi ni kitu ambacho nina imani 100%. Yaani mimi namwamini, yani mimi yani sio ngoma kitu kimoja. Yaani nabii mkuu GeorDavie mimi ninaweza nikaimani kwanza akanipa hata gorofa. Kwa sababu imani ndio kitu cha msingi. PTV mimi ukiamini bwana mimi kwa namwamini mkali wenu ni star, ana uwezo wa kusababisha mimi nikawa star. Ukiniamini 100% naondoka. Kama mimi nilimwamini Timothy Conrad kipindi niko timamu na kina Bitoki. Nilimwamini Timothy Conrad bwana huyu jamaa mimi ananitoa. Na kweli amenitoa, nimekuwa mkali wenu leo hii. Si unaelewa? Ebitoki akaja akaniamini, mimi namwamini mkali wenu ananitoka. Ebitoki akatoboa akawa Ebitoki. Si unaelewa? Kwa hiyo imani ndio kitu cha msingi.
Na ndio umewekeza kwa nabii.
Imani yangu baba, mimi imani yangu kwa nabii mkuu. Nabii mkuu mimi atanitamkia, atanilinda, atanitajirisha. Imani yangu inamwamini nabii mkuu sana.
Unazidi kuwaumiza roho wenzako huko.
Kuwaumiza roho watu ambao wana nira na konga. Sio, unanielewa?
Nimeona pale jana wakati upo kwenye range umevimba pale. Da, nikaona umeweka kawimbo fulani hivi nika gospel. Kanaimba kwa mbali pale. Da, nikashuka nikasoma zile comment.
Baba,
Wala za bwana mkali bwana hata kuzingua wewe. Unatamba na nabii wako wewe.
Matusi bwana. Yaani comment zina matusi tunataka kuzitamka hapa. Lakini sasa mimi uziamini. Napima uwezo na akili za kibinadamu za Kitanzania. Bwana binadamu wa Kitanzania bro, wanapenda sana kuna mtu kafeli kuliko kufaulu. Yale ningetokea bana, ningesema bwana nimepola bwana gari BMW na baba, bora tungejua, bora tutapumua hivi na hivi. Yaani lakini sasa niposti baba akaniongeza gari. Sasa siku nikiposti bwana, asante Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, ile hela ulionipa nimemaliza nyumba yangu kigorofa lotion. Mungu wangu, nitatupia majini mimi na mke wangu Isabella na mdogo wangu Lino. Yaani sijui nakwambia vipi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kuna watu wengine ambao wanatamani kuona mkali wenu umenyang'anywa BMW.
Wanatamani kuona mkali wenu maisha yamenipiga, nimenyang'anywa chochote, sina lolote, sina popote. Wanatamani kwa sababu alipopata ajali kuna watu wengine walifurahia sana. Lakini sasa maskini ya Mungu, mimi sina dhambi hivyo bro. Mimi mwanzo nikupenda dhambi tu ya kuzini kabla sijaoa, lakini tangu nioe sina dhambi nyingine yoyote. Dhambi gani ambayo ninayo? Mimi ni mtu wa Mungu, msafi, maisha tu ya kimtandao. Unajua maisha tu ya kimtandao, mtandao wa kijamii huko tunafanya vitu vingi kwa sababu ndio kwa fahamu, kwa lazima tuende nao. Mara tufanye ujinga, tufanye hivi, lakini katika maisha ya ukweli, katika Tunaishi maisha hambo ya kumpendeza Mungu kawaida sana. Kwa hiyo kuna maisha ya kimitandao kwa watu hawatachukia, lakini kwa unaweza kaongea, mimi tai ziko zangu juu, nyevu kuku vikuku PTV kuku kuku mdondo kishingo kishingo na angalia tu. Hivyo.
Mkali wenu bwana, tumezungumza vitu vingi sana. Ningependa uzungumze neno moja tu kwa watu ambao bado wanamwandama Nabii Mkuu, na ukiangalia sasa hivi tupo mwezi wa pili.
Mimi naambia tu waache, wasipende kumjaji mtu ambaye huenda hata hajawahi kumuona, wanamuona tu katika mitandao ya kijamii, wanakosea sana. Yaani usijaji mtu ambaye humfahamu, au jui anapambana vipi, au jui kwa nini watu tunamwamini, au jui. Mimi natamaningi sana, trust me bro, kwa mtu yote ambaye hajawahi kumuona Nabii Mkuu GeorDavie au hajawahi kuhudhuria Kisongo kwa nyumba ya matamko, akifika kwa mara ya kwanza lazima anyoshe mikono aseme da, yote ngo tunaongea, hata kama sio kwa live kwenye TV kama hivi, lakini hata maoni mwake atasema da, huyu jamaa yuko perfect, huyu jamaa yuko vizuri. Nabii Mkuu ana mahubiri mazuri sana, na ukiamini ukikutamkia vitu, mimi sitaki kusema ili kuna vitu vingi sana akikutamkia vitu vingi vinafunguka. Toka hapa nifuate Harmorapa. Harmorapa ni mtu ambaye mimi hapa nimshesha hapa kwa hataki kabisa kwenda kwa wangu mimi Muislamu. Harmorapa Muislamu safi juu yule, Muislamu kabisa. Hadi Muislamu sana anashamba hadi kaswida. Lakini mimi kwa sababu najua changamoto zake kama Harmorapa, sikiliza. Wewe msanii najua kwa waganga mmezunguka sana hivi na hivi, toka huko mimi nimeenda, mimi ndo wa kwanza. Twende. Kaenda Harmorapa sasa hivi, Harmorapa inawezekana sasa hivi ukimpigia simu inawezekana kwamba yuko Arusha. Kaenda, kuna vitu vingi Harmorapa vimemfungukia mpaka mimi na fly. Yaani mimi nikiona mtu anafanikiwa na fly. Yaani sasa nikiona mtu wangu wa karibu na fly, naona huyu kama yuko namba 10,000 anafanikiwa hivi, swala kwa tena 10,000 itatokea. Mimi hakuna kitu ambacho napenda kuona kama mtu wangu wa karibu au mtu ambaye namfahamu anafanikiwa. Bro, hata kama na sijafanikiwa kama nafanikiwa na fly sana bro, trust me. Alafu alipompeleka kule, ananiambia vitu, ananishuhudia mimi, ananiambia mwanangu. Ananishuhudia bwana mkali hivi na hivi na hivi. Na kila nilimpeleka kule mwanangu anang'ang'ania. Na kila nilimpeleka kule hawezi kuongea negative kuhusu Nabii Mkuu GeorDavie. Ongea na Pimbi, msikilize Pimbi. Nilimpeleka Pimbi kule. Hawezi kuongea negative kuhusu GeorDavie. Anajua.
Kwa hiyo wale ambao wanamsema vibaya Nabii Mkuu, ipo siku ataenda kusalenda pale.
Sio lazima akasalende by the way. Lakini mimi naamini kabisa kwa utukufu na kwa matendo anazidi kufanya Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Wao wenyewe watasumbua, hata vyumbani wao watajifungia, Mungu naomba nisamee. Hakika huyu GeorDavie ni nakupa Nabii Mkuu. Mimi tu shetani alinipanda. Maki mara nyingi tu ukifanya ujinga unamsingizia shetani. Mungu wakati mwingine shetani zake yuko zake bichi au yuko zake kidimbwi ametulia, watu tu tunamsingizia shetani. Kwa hiyo hivyo.
Sawa. Mimi nadhani tumalize au sio?
Asante sana wana PTV. Mimi napenda sana. Kalieni mtoto wa Nabii Mkuu, kijana mwenye imani kuliko yote. Comedian handsome boy kuliko yote Tanzania. Star mwenye mke mzuri. Mbona mke wangu ametulia pale?
Bana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?